Yes, habari ya wakati huu. Nilikuwa nikitafakari mambo kadhaa, lakini moja kati ya jambo ambalo nilitafakari ilikuwa ni kuhusu kwa nini wanaume wengi wamekuwa wanakufa na wakiacha wake zao. Kwa nini wanaume wengi wamekufa na wameacha wake zao? Yaani, kwa nini wajane ni wengi lakini wanawake waliofiwa na waume zao ni wengi kuliko wanamume ambao wanakuwa wamefiwa na wake zao. Wajane wamekuwa ni wengi, wanaendelea kuongezeka. Pamoja na mambo kadhaa ambayo nimeyatafakari na kuyaona, lakini kuna mambo kadhaa ambayo nitakushirikisha hapa. Sitakuwa na mengi, lakini machache tu kwa ufupi. Nilikuwa nimetafakari nikagundua ya kwamba wanaume wengi wamekuwa wanakufa sana kwa sababu ya lawama. Wamekuwa wakilaumiwa sana na wake zao kwa sababu lawama, maneno ya lawama yanafanya moyo wa mtu ukasinyaa, moyo wa mtu unainama. Sawa sawa na neno la Mungu ukisoma linatufundisha kuwa moyo uliochangamka ni dawa. Lakini hiyo huzuni inaikausha mifupa, inakausha. Sasa wanaume wengi wamekuwa wakipitia hii changamoto kwa wake zao. Wake zao wanasema they not see anything good in them. Yaani sasa wanaume wanakosa ile kuonwa ile thamani yao. Yaani wanakuta sasa wanakuwa kama wao ni kero. Kwa sasa unakuta wana mioyo yao imeinama, muda wote wana stress, muda wote wamejisikia vibaya, muda wote wanawaza. Kwa unakuta kadri lawama inavyoendelea inavyoendelea inaendelea, mwanaume anaendelea kufa polepole, kufa polepole. Mwisho wa siku na wanaume wengi sisi sio wepesi wa kunena na kuweza kutafuta msaada na kuzungumza. Kwa unakuta na mtu anakuwa na hiyo changamoto, ana mawazo, anasonona, inaendelea kumtafuna kumtafuna, anafanya, lakini hafurahiwi, haoni mchango familia yake au mke wake haoni mchango wake, anamsemesha maneno makali ya kumchoma moyo, huo ni wanaume wenzio, sijui nini na nini. Mambo kama hayo yanamnyong'onyesha mwanamume moyo wake. Kwa moyo wa mwanamume ukinyong'onyea, nafsi yake na mwili wake unakuwa hauna nguvu tena ya kuweza kustahimili hizo changamoto. Mimi ningekushauri kama wewe ni mwanamke unanitazama, jifunze, anza kuwa na moyo wa shukurani. Ukitaka mume wako aishi muda mrefu, mshukuru, mpongeze hata kwa yale madogo, hata kwa yale madogo ambayo wengine wanaona kawaida. Wewe msaidie, mwambie maneno mazuri, aione thamani yake, aone thamani. Usichukulie wanasema don't take for granted. Usione tu si anafanya, si anafanyaje. Msifie. Anapokuwa na furaha inaongeza hari ya kuendelea kuishi, na moyo uliochangamka ni dawa. Moyo uliochangamka ni dawa. Utaanza kuona mume wako hali yake au mambo watu unayomkosoa unaona hayuko sawa, anabadilika. Ni kawaida watu wengi tumekuwa na macho yanayoona mabaya mengi kuliko mazuri. Kwa kama utaanza kuona mazuri mengi kuliko mabaya, itakusaidia sana sana kuboresha afya ya akili ya mume wako, lakini utamsaidia kusahihisha makosa yake kwa njia ambayo itakuwa haina maumivu kuliko hiyo kumtaka kumdhalilisha, kumsema vibaya, kumnyanyasa. Hata kama unamzidi kipato, hata kama umefika hatua gani, tambua nafasi yake, mheshimu sana nafasi yake, naye ataendelea kusimama kwenye nafasi yake. Lakini vile vile wababa tujitahidi, wababa tujitahidi, wanamume tuwatie moyo wa mama, tuwashukuru wamefanya kazi ambazo ulikuwa unaona amekufanyia jambo, mshukuru. Analea watoto vizuri, anakupikia, shukuru. Haipunguzi lolote, lakini inaongeza kitu kwenye moyo wake na baadaye pia inampa maisha marefu. Kwa tumia hii hekima, itakusaidia. Msaidie mume wako, msifie. Pamoja na kumsifia tu, lakini mshukuru anapoona amefanya jambo Hata likiwa wajibu wake, mshukuru. Amelipa hata ada za watoto, ni wajibu ndio, lakini mshukuru. Kwani wababa wangapi wanashindwa kulipa ada? Kwani wababa wangapi wanashindwa kutafuta vyakula kwa ajili ya familia zao? Kwa mshukuru, mpongeze, mtie moyo, mtie moyo, kwa sababu wanaume wanakutana na hali ambayo si ya kawaida huko wanako kwenye utafutaji, kila mahali, kila mmoja mwanaume anakandamizwa, anakandamizwa. Kwa anapokosa mahali popote ambapo anaweza ule wanaume wake ukaonekana, basi moyo wake unanyong'onyea. Mwisho wa siku unabaki wewe na watoto. Kwa kama hautaki kubaki peke yako ukilea watoto, anza kumsifia, anza kumshukuru mume wako. Tengeneza mazingira ya namna hiyo, yatakusaidia sana kumfanya afya yake ya mwili na afya ya akili iwe katika hali nzuri. Naamini unazingatia, na Mungu akujalie ndoa yenye baraka na mume wako asife mapema. Bwana mwepushe na ajali na mambo yote ambayo yangeweza kumuondoa mapema. Umebarikiwa sana. Amen.